Kabisa ndugu zangu Waislamu, nitoe wito kwenu nyinyi juu ya hali ya dunia ilivyo hivi sasa. Wallahi ndugu zangu Waislamu, Mtume anasema katika hadithi iliyokuwa sahihi kabisa, akiwaambia masahaba wake, anawaambia inna min waraikum zamana sabrin, hakika nyuma yenu nyinyi masahaba zitakuja zama ngumu, zitakuja zama zinazohitaji subira, zitakuja zama nzito sana. Mtume anasema lilmutamassik fihi ajru 50 shahida, atakayeshikamana na dini wakati huo atalipwa malipo sawa na mashahidi 50. Atakayeshikamana na dini katika kipindi hichi, kipindi ambacho zinaa imeenea, kipindi ambacho pombe iko waziwazi, kipindi ambacho liwat, ukhanithi na uchoka unafanyika waziwazi, ni katika zama ngumu kabisa tulizokuwa nazo ndugu zangu Waislamu. Na mimi sina budi kupitia msikiti huu kuambieni, tusipokuwa makini na watoto wetu, tusipokuwa makini na vijana wetu, wallahi la shakka fihi, tutakuwa na kizazi cha mahanithi wengi katika miaka inayokuja. Kwa nini? Kwa sababu kampeni ya ushoga imeshamiri, kampeni ya ushoga imesimama, kampeni ya ushoga inatulingania asubuhi na jioni. Na Mtume anawaambia masahaba wake, lam tadhhari lfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Ikifika hatua machafu yakatangazwa waziwazi, ushoga ukatangazwa, zinaa ikatangazwa, vunja ukimya, zungumza naye, baki nje ya kumchepuko sio dili. Bali dunia hivi sasa ina mpaka ina watetezi wa machoko katika jamii, wanao wanasema na wao wana haki zao, kwa sababu ndiyo Mungu alivyowaumba. Fala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mtume anasema Allah atakuangamizeni kwa magonjwa ambayo ndugu zenu waliopita hawakuwahi kugua: gono, kisonono, kaswende na ukimwi wanaodai haina dawa wala kinga. Hivi vitawatandika, ni magonjwa ambayo ndugu zetu waliopita hawakuwahi kuugua. Ndugu zangu Waislamu, ninyi ni mashahidi, ukhanithi unafanyika hivi sasa mpaka katika baadhi ya social media, mitandao mbalimbali ya kijamii, na wao wana akaunti zao mbalimbali wakitetea haki zao na wakirusha baadhi ya matukio wanayofanywa na wanayofanyiwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mtakapomkamata mtu anatenda matendo ya qaumu Lut, faktulu lfaila walmaf'ula bihi, basi muweni mwenye kufanya na anayefanyiwa. Hukumu ya mabaasha wote ni kuuawa, na hukumu ya machoko wanaoingiliwa ni kuuawa, na si vinginevyo. Hukumu katoa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Leo jamii imepokea swala hili na tunalo mpaka majumbani. Waislamu wangapi wa hivi sasa nyumba zao wamewapangisha machoko na wanawajua. Mtoto wa kiume anaingiza mwanamume mwenzake, anamfanya katika nyumba ya Muislamu. Usiku kuna choko huku wanafanywa, na wewe umesimama eti unambembeleza Allah subhanahu wa ta'ala, wakati jarima kubwa na jarima nzito inafanyika katika nyumba yako, jarima ambayo iliwaangamiza na kuwateketeza vijiji 7 vya Sadum. Jibril alayhi salam kwa ncha ya ubawa wake mmoja alichota vijiji 7 vya Sadum akavinyanyua namna hii mpaka karibia ya wingu wa kwanza. Ilipofika Allah akamwambia geuza, faja'alna aliyaha safilaha, tukapafanya chini kuwa juu na juu kuwa chini. Hatukuishia hapo, wa amtarna alaihim hijaratan min sijinin mamdud, Tukamimina mvua ya mawe kutoka katika moto wa Sijjin. Musawamatan inda rabbika, adhabu aliyoishusha Allah ni adhabu sawasawa kwa makosa waliokuwa wakiyafanya watu wa Lut ya kuingiliana wanamume kwa wanamume. Na adhabu kama hii haiko mbali, adhabu kama hii ipo karibu, na kila mwenye kushiriki uhanisi na uchoko kama huu ulienea katika jamii ya hivi sasa, nasi tukakubali kukumbatia. Ndugu Waislamu, kama kuna kitu nafaa tukipige vita tokea majumbani kwetu, basi ni jarima hii ya ushoga. Ni dhambi ambayo Allah hachukui dakika, hana subira nayo, na sisi Allah anatuhurumia kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. La si hivyo tungekuwa tumeshamalizwa. Watu wa Lut hawakufika hatua wakaoana, sisi tunaoana. Watu wa Lut hawakufika hatua wakatetea haki za mashoga, lakini sisi tunatetea mpaka ndoa za jinsia moja, na tunaona jambo la kawaida na hatulisemi. Fala haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Ndugu zangu Waislamu, Mtume anasema man ata haidhan, yeyote atakayemuingilia mwanamke hali ya kuwa yuko katika siku zake, au mraatahu fi duburiha, au akamwendea mkewe kinyume na maumbile, fakad kafara bima unzila ala alhabibi almustafa sallallahu alayhi wasallama, huyo kakufuru, huyo ametoka jumla jumla katika Uislamu. Mabasha si Waislamu tena na machoko si Waislamu, kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wacha machoko, watu wanawaingilia wake zao kinyume na maumbile. Na sisi kama madai mara ngapi tunapata jumbe mbalimbali na kesi mbalimbali. Unasikia shekhe, muumini wako analazimisha kuniingilia kinyume na maumbile, anasema hivi vyote Mungu kakuruzuku tuvitumie, nasi tukakubali jambo lile na tukalipokea, hatimaye haturidhiki. Imekuwa hatua mtu anaanza kupata matamanio ya kuwaendea wanamume wenzake. Fala haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Wallahi, tutafute majibu ya kumjibu Mwenyezi Mungu siku ya mwisho. Fa yauma idhin la yu'adhibu adhabahu ahadun min alalamin. Allah anasema siku hiyo, siku ambayo Allah atachukia hasira ambayo hajawahi kuchukia. Kwa nini asichukia Mwenyezi Mungu? Kwa sababu watu waliomwasi muda mrefu anakutana nao, machoko wataletwa mbele ya Allah, mabasha wataletwa mbele ya Allah, wazinzi wataletwa mbele ya Mwenyezi Mungu, walevi watafikishwa na washirikina. Allah anasema nitaadhibu adhabu ambayo sijapata kuadhibu kiumbe yoyote tokea kuumbwa kwa ulimwengu huu. Ndugu zangu Waislamu, tuchunge sana hawa watoto wetu. Mara ngapi tunaona video zinatembea, mtoto anaangalia kupitia YouTube baadhi ya mambo wanayoyafanya mahanithi, na wao wanaigana, na sisi tunaona ndio uzungu. Mtoto umlee bila mipaka, usimwachie mipaka aina yoyote, hatimaye watoto wanaingiliana wenyewe kwa wenyewe, wanajifunza michezo hii. Mabasha wanapatikana na mahanithi wanapatikana humo humo. Nani wa kulaumiwa katika haya? Ni wewe mzazi. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyatihi. Wewe ni mchunga na kila mmoja ataulizwa juu ya kile ambacho alichokichunga. Baba utaulizwa, mkeo ulimchungaje na watoto wako? Mama ataulizwa watoto aliwachunga vipi katika kuwanusuru na wimbi hili zito kabisa lililonea, wimbi la ushoga. Ndugu yangu Muislamu na ndugu zangu katika imani, tuonyeshe msimamo wa hali ya juu kama Waislamu. Tunapinga na kukemea na kuikataa, na kila aliyejaribu kutaka kuonesha elementi zozote ya kuipokea na kuikubali ushoga, huyo tudili naye kwa namna moja ama nyingine. Tuhakikishe kabisa swala hili tunalikataa na tunalikemea popote pale ambapo unajua sauti yako inaweza kufika, popote pale unapoweza kusema kataa ushoga, popote pale unapoweza sauti yako kufika, pinga kabisa dhambi hii, kwani Allah subhanahu wa ta'ala alifuta vijiji 7 vya Sodom Kwa sababu ya kushiriki dhambi hii chafu na dhambi hii nzito. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala awarudishe vijana wa Kiislamu katika kitabu na sunna raddan jamila. Allah azitengeneze familia zetu, Allah atukubalie ibada zetu, Allah tuongoze katika wale aliowaongoza na atujalie katika wale wenye kusikiliza kauli wakafata kauli zilizokuwa nzuri. Mwenyezi Mungu avilinde vizazi vyetu, Mwenyezi Mungu awalinde watoto wetu, Mwenyezi Mungu atupe taufiki kwa idhini yake na fadhila zake na baraka zake, na atie nuru na ihsani katika nchi yetu. Ushoga usije ukaingia na ukapokelewa na ukakubaliwa hadi kutetewa kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ayyidi al-islam wal muslimin wa a'li kalimata al-haqqi wal iman wad din wa qawi shawqata al-islam. Wansur.